Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. BBC yapata picha pekee huko Maiduguri, Nigeria, ya mtu aliyewahifadhi watoto ambao wazazi wao walikuwa wakifanya kazi ya kuoka kabla kuuawa na Boko Haram. Chama cha upinzani nchini Myanmar kinachoongozwa na Bi Aung San Suu Kyi kimeshinda viti vingi zaidi vya ubunge katika uchaguzi wa kwanza ulio huru kwa miaka mingi. Licha ya wanawake kushindwa kupanua biashara zao, mmoja afanikiwa kufikia kiwango cha kuunda kiwanda nchini Ghana.
Na kwenye michezo usiku huu, wanamichezo nchini Urusi wanasubiri kufahamu mustakabali wao. Maafisa wakuu wa shirikisho la riadha duniani wanakutana kuamua hatua ya kuchukua kufuatia tuhuma nzito kwamba wanariadha wa nchi hiyo wamekuwa wanatumia dawa kwa idhini ya serikali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Baraza la mawaziri la taifa lenye watu wengi zaidi barani Afrika, Nigeria, limeapishwa wiki hii, miezi 6 tangu kufanyika uchaguzi mkuu. Kati ya changamoto kubwa zaidi za Rais Muhammadu Buhari ni kupambana na kundi la wapiganaji wa Kiislamu kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Kundi hilo la Boko Haram limehusika katika mauaji ya maelfu ya watu na zaidi ya wengine milioni 2 kuyatoroka makao yao. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Juujuu mji huu unaonekana umetulia, lakini watoto hapa hutegemea chochote kile wanachokipata. Maiduguri imepata kihoro kutokana na ukatili uliofanyika, masoko hapa yakishambuliwa kwa mabomu hadi watu kuanza kununua vitu usiku kuepuka kushambuliwa. Mara kwa mara utauona msafara wa magari ya kijeshi ukielekea mashambani ambako mashambulio yamezidi. Vijana hawa wameshuhudia ghasia moja kwa moja. Ni wana wa mwokaji mikate aliyeuawa mikononi mwa Boko Haram. Vijiji vyao vilishambuliwa mara kwa mara na hawakuweza kuokoa chochote ila maisha yao tu. Sasa wameigeuza biashara ya baba yao kuzinusuru familia za wengine, wakihifadhiwa na Lawal, mwokaji mikate mjini.
Kuma ina tausayi sosai.
Ilibidi kusaidia, anasema, kilichowapata kinaweza kunipata mimi pia.
Bana so ya zama na yi wani abun ni ma wataran wani abu zai same ni. Na san ma gobe ai wata rana.
Kati ya wale aliowaajiri ni Muhammad, ambaye hawezi kuisahau siku ambayo walishambuliwa na Boko Haram.
Da safe ne muna kwance da asuba, to sai muka ji ƙaran harbe-harbe. Mun tsammanin sojoji ne suke gwada makamansu.
Tuliamshwa kwa mlio wa risasi. Kwanza nilidhani ni wanajeshi walikuwa wakizijaribu silaha zao, kisha nikagundua ni mapigano.
Daga baya kuma muna kwance sai muka ji a lokacin da aka kawo harin dukan muna cikin tsoro. Daga tashin mu ba mu samu ma lokacin da muka shiga gida ba, kawai mun gudu mun shiga garin Baga.
Nilishtuka, watu walianza kutoroka kila upande. Kwa siku nyingi nilitembea vichakani.
Daga garin Baga muka mu tukunna muka ji labari.
Nilipofika mjini ndio nilipata taarifa kwamba babangu aliuawa.
Boko Haram wameleta maafa na uangamizaji mkubwa katika juhudi zao za kuanzisha taifa la Kiislamu. Kimataifa, ukatili wa kundi hilo ulijulikana zaidi baada ya kuwateka wasichana 200 wa shule na kuwalazimisha kuwa Waislamu. Wapiganaji hao humuua au kumteka nyara yeyote wanayeamini si Muislamu. Kati ya hao ni Falmata akiwa na binti zake watatu, na walifanikiwa kutoroka kijijini kabla ya hatimaye kutekwa nyara. Kwa Falmata haya ni maisha ya mateso, na hadi atakapohisi usalama kurudi nyumbani, kamwe haya hayajaisha. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa eneo la Kikurdi kaskazini mwa Iraq amesema kuwa vikosi vyake vimedhibiti mji muhimu wa Sinjar kutoka kwa wanamgambo wa Islamic State. Masud Barzani amesema kuwa mji huo utakuwa muhimu zaidi kwao katika mipango ya kuingia Mosul inayoaminiwa kuwa ngome kubwa zaidi ya IS kaskazini mwa Iraq. Umoja wa Ulaya umeanza kuwaondoa familia za wafanyakazi wake nchini Burundi na baadhi ya wafanyakazi wasiohitajika. Ubelgiji nayo imewahimiza raia wake waondoke nchini humo mara moja. Hii inafuatia ghasia ambazo zimekuwa zikiendelea Burundi. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linajadili uwezekano wa kutuma kikosi cha kulinda amani nchini humo.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imepunguza hukumu iliyotolewa awali kwa kiongozi wa wapiganaji kutoka Kongo kwa uhalifu wa kivita. Germain Katanga anatarajiwa kuachiliwa Januari mwakani baada ya hukumu yake kupunguzwa kutoka miaka 12 hadi miaka 8 na miezi 4. Jaji wa mahakama ya rufaa amesema kuwa Katanga ameonyesha kujutia na hakuna dalili kuwa kuachiliwa kwake kutasababisha kuzuka ghasia zozote Kongo. Chama cha upinzani nchini Myanmar, National League for Democracy, kinachoongozwa na Bi Aung San Suu Kyi kimeshinda viti vya ubunge vingi zaidi katika uchaguzi wa kwanza ulio huru kwa muda wa kipindi kirefu. Kuthibitishwa kwa ushindi huo kunatokea miaka 5 tangu jeshi la Burma kumwachia huru Bi Suu Kyi kutoka kifungo cha ndani. NLD kina viti vya kutosha vya ubunge kuunda serikali na kumchagua rais ajaye, ila katiba Myanmar inamzuia Bi Suu Kyi kuwa mkuu wa nchi. Debula Kabwagira ana taarifa hiyo.
Sherehe zilikuwa zimeshaanza siku chache zilizopita, lakini leo ndio rasmi matokeo yametangazwa kwamba kiongozi wa upinzani Aung San Suu Kyi kutoka chama cha National League for Democracy NLD ameshinda uchaguzi ambao ni wa kwanza huru kufanywa nchini Myanmar baada ya miaka 25. Zaidi ya asilimia 80 ya viti vilivyogombaniwa sasa vimetangazwa. Kwa jumla kuna viti 664 katika sehemu mbili za bunge, ambapo chama cha NLD kimejizolea viti 348. Idadi hii ni theluthi mbili ya idadi inayohitajika ili kuunda serikali. Lakini jeshi limetengewa asilimia 25 ya viti bungeni. Vilevile linaendesha wizara kadhaa muhimu, kwa hiyo wanalazimika kushirikiana. Miaka 5 iliyopita Aung San Suu Kyi alishinda uchaguzi, lakini jeshi halikumruhusu kuongoza taifa hilo, jambo ambalo lilionekana kuhujumu mfumo wa demokrasia. Lakini wakati huu Bi Suu Kyi anategemea jeshi litakubali matokeo.
Well, they've been saying.
Wamekuwa wakisema mara kwa mara kwamba wataheshimu matakwa ya watu na kwamba watakubali matokeo ya uchaguzi.
Jumapili, mkuu wa jeshi alisema wataheshimu matokeo na kwamba watashirikiana na serikali mpya. Viongozi wote wawili wameamua watakutana baada ya matokeo yote rasmi kutangazwa ili kuamua watakavyosonga mbele. Ushindi wa Aung San Suu Kyi pamoja na kauli nzuri kutoka pande zote mbili huenda zikaashiria mwisho wa miaka 50 ya utawala wa kijeshi na mwanzo mpya kwa Myanmar. Debula Kabwagira, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Huku Rais Muhammadu Buhari akiendelea kupambana na kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Boko Haram Nigeria, BBC imepata nafasi ya kuingia mji wa Maiduguri na kujionea hali ilivyo hivi sasa baada ya mashambulizi ya mara kwa mara ya Boko Haram. Chama cha upinzani nchini Myanmar kinachoongozwa na Bi Aung San Suu Kyi kimetangazwa rasmi kuwa kimeshinda viti vingi zaidi vya ubunge katika uchaguzi wa kwanza ulio huru kwa miaka mingi. Zaidi ya asilimia 80 ya biashara zinazomilikiwa na wanawake nchini Ghana zinadaiwa kushindwa kupanuka. Inaaminiwa kuwa huenda ni kutokana na ukosefu wa teknolojia au kukosa mikopo kwa wanawake hao. Dai Yusuf anaangazia moja biashara nchini Ghana iliyoanzia chini, lakini licha kuwa mwanamke, mmiliki wake ameweza kuikuza kufikia kiwango cha viwanda.
Zaidi ya miaka 30 iliyopita, Leticia alitengeneza makopo 10 tu ya achari ya pilipili manga. Lakini kile ambacho wakati huo hakufikiria kitafanyika ni kuwa biashara yake hii itakuwa kiwanda kikubwa cha achari. Na kama wanawake wengine tu wanaoongezeka nchini Ghana, biashara yake ndogo imeweza kuwa kwa haraka. Lakini changamoto ikawa ataiinua vipi zaidi ya hapo. Baada ya kuhangaika huku na huku akitafuta mikopo na wakati mmoja hata biashara yake kutishiwa kuanguka, hatimaye alifanikiwa kuikuza Samba Foods kama ijulikanavyo. Anaamini kwamba hicho ndicho kibarua kigumu zaidi kinachowakabili wanawake wengi barani Afrika.
Unapofanya kitu kidogo kwa kiwango cha nyumbani, labda jikoni, bila teknolojia yoyote, hapo wanaona ni sawa kwako. Lakini unapojaribu kuingilia viwango vya juu, labda sasa kuhusisha mashine, hapo wanaruka na kusema hiki sio kitu cha mwanamke kufanya. Lakini tuko hapa kuwahakikishia kuwa wanawake pia wanaweza kuanzisha biashara na kuikuza hadi hapa tulipo sasa.
Ghana, kama tu nchi zingine za Afrika, imerekodi ongezeko kubwa ya biashara zinazomilikiwa na wanawake. Hata hivyo, sasa kuna usaidizi unaotolewa. Anita ndiye anayeongoza shirika la Ghana Women in Business, mtandao unaolenga kukuza biashara za wanawake nchini Ghana.
Hi ladies. We need to look at how do we support women who have sustainable, responsible enterprises.
Tunachohitaji ni kutafuta namna ya kuwasaidia wanawake walio na mtaji na uwezo wa kukua kibiashara. Hili ni muhimu sana, na hapa serikali ina jukumu lake na hata fedha za kufanya hivyo. Nadhani kuwa pia kuna umuhimu zaidi katika kuwaelimisha wanawake juu ya kusimamia biashara zao na kuwajibika.
Wanawake walioko hapa wanawakilisha ndoto ya wengi ambayo ni kukuza biashara zao kiwango cha viwanda. Japo huenda sio rahisi kwao, wanao mfano mbele yao wa kuigwa, wanawake wengine ambao nao pia walianza chini tu kama wao. Dayo Yusuf, BBC.
Katika kipindi cha wiki chache zijazo, viongozi wa dunia na wawakilishi kutoka nchi zaidi ya 190 watakutana mjini Paris nchini Ufaransa kuhudhuria kongamano la 21 la Umoja wa Mataifa la vyama maarufu kama COP 21. Lengo ni kufikia mkataba wa dunia kushughulikia mabadiliko ya hali ya hewa. Hili ni suala ambalo halipewi umuhimu unaohitajika katika nchi zinazoendelea. Hata hivyo, katika mji wa Johannesburg nchini Afrika Kusini uko mbioni kupunguza hewa chafu ya kaboni kwa kutumia mabasi yanayotumia gesi asilia. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Ni saa 12 asubuhi katika medani ya Jandi mjini Johannesburg wenye pirikapirika. Hiki ni kituo kikuu cha maelfu ya wasafiri wanaotumia mabasi ya metro mjini humo. Wakati mabasi haya yanaonekana kama mabasi ya kawaida, baadhi ya mabasi haya yanatumia mafuta ya dizeli na pia gesi asilia. Navila Dlamini ni mkuu wa mabasi ya metro ambayo hutumiwa na abiria milioni 11 kwa mwaka. Kuna mabasi 60 yanayotumia mafuta, lakini anapanga kuwa na mabasi 240 yatakayotumia gesi ifikapo mwezi Juni mwaka unaokuja.
Of the 30 buses that are running on the road,
Kati ya mabasi 30 yanayotumika tayari tunalipa bili ya asilimia 20 hadi 30. Kwa mwaka huwa nalipa randi milioni 90. Hivyo nitakapoanza kutumia gesi kwenye mabasi yote itakuwa ni manufaa makubwa kwa watu wa Johannesburg kwa kupunguza hewa chafu, na gharama itapungua kutokana na kutumia teknolojia inayoaminika.
Zaidi ya mabasi madogo 600 yanatumia kituo hichi cha gesi. Madereva wanasema njia hii inapunguza gharama.
Bengithela i-800 rand, bengisebenza the whole day.
Unapotumia petroli unalipa pesa nyingi sana. Nilikuwa nikilipa rand 800 kwa siku, lakini tangu nimeanza kutumia gesi natumia rand 600 tu.
Unahitaji dola 2,000 kubadilisha utumiaji wa petroli na kutumia gesi, na wamiliki wa basi au teksi ndio wanaolipa. Madereva hulipa baadaye katika kipindi cha miaka 3. Katika garaji hii, wenye teksi wameleta magari yao kubadilishwa ili yaanze kutumia gesi.
We have picked up to about average of
Hivi sasa tunabadilisha kiasi cha magari mawili kwa siku. Miaka miwili au mitatu iliyopita tulipata gari moja kwa wiki au mawili kwa mwezi.
maybe 2 a month.
Kubadilisha magari yanayotumia hewa chafu ya kaboni mjini Johannesburg itachukua muda, kwa sababu watu wengi wananunua magari kwenda makazini kutokana na kutoaminika kwa usafiri wa umma. Hata hivyo, haitakuwa rahisi kuwafanya watu wabadilishe gari zao badala ya kutumia mafuta watumie gesi. Suluma Kasim, BBC.
Kenya imepiga hatua kuelekea hatua ya makundi mechi za kufuzu kombe la dunia, lakini Rwanda wakatetereka nyumbani. Ni miongoni mwa taarifa za michezo tulizonazo usiku huu, pamoja na kaimu rais wa FIFA Issa Hayatou kufanyiwa upasuaji wa kuwekwa figo mpya huko Uswizi. Tutakuletea taarifa hizo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Kweli kweli, Zuhura, na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imeifunga Cape Verde bao 1-0 mjini Nairobi na kujiongezea matumaini ya kufuzu hatua ya makundi mechi za kufuzu kombe la dunia mwaka 2018. Kenya ilipata bao la mapema kupitia Michael Olunga. Mechi ya marudiano ni Jumanne wiki ijayo huko Cape Verde. Rwanda imepoteza nyumbani ilipofungwa na Libya bao 1-0 mjini Kigali na watakuwa na kibarua kigumu mechi ya marudiano. Katika matokeo mengine, Senegal wameponea chupu chupu wakatoka sare na Madagascar ambao walikuwa wanaongoza 2-2. Ghana wametoka sare na wenyeji wao Komoro. Mechi zingine zinaendelea na matokeo mengine ni kama unavyoyaona hapo. Mechi za marudiano ni wiki ijayo. Kesho Tanzania inachuana na Algeria. Wakati huo huo, taarifa za jioni hii ni kwamba serikali ya Kenya imebuni shirika la kupambana na utumiaji wa dawa za kuongeza nguvu miongoni mwa wanamichezo. Shughuli ya upimaji imekuwa ikiendeshwa na chama kinachosimamia riadha nchini humo, lakini kumekuwa na shinikizo shirika kuanzishwa. Katika miaka michache iliyopita, wanariadha kadhaa wa Kenya wamefungiwa kutoshiriki mashindano na chama hicho cha riadha nchini humo baada ya kupatikana kutumia dawa zilizopigwa marufuku katika michezo, baadhi wakiwalaumu mawakala wa kigeni na madaktari. Shirikisho linalosimamia riadha duniani IAAF linakutana usiku huu kuamua hatua ya kuchukuliwa kufuatia ripoti ya uchunguzi iliyosema kumekuwa na utumiaji wa dawa za kuongeza nguvu uliokithiri miongoni mwa wanariadha wa Urusi, tena kwa idhini ya mamlaka za nchi hiyo. Wanamichezo wa Urusi wanatumainia kwamba hakutakuwa na uamuzi wa kuwafungia kutoshiriki michezo ya Olimpiki mwaka ujao mjini Rio, Brazil. Wakuu wa michezo nchini Urusi wamekiri baadhi ya madai ya ripoti hiyo na kusema hayo yalifanyika chini ya uongozi wa maafisa walioondoka. Kamati kuu ya shirikisho la riadha duniani itaamua usiku huu. Kaimu rais wa FIFA Issa Hayatou amefanyiwa upasuaji na kuwekwa figo mpya mjini Zurich, Uswizi. Imeripotiwa upasuaji ulikwenda vizuri na ataendelea kukaimu wadhifa huo wa rais wa FIFA. Hayatou ambaye pia ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF alichukua wadhifa wa kukaimu rais wa FIFA majuma kadhaa yaliyopita kufuatia kusimamishwa kazi kwa Sepp Blatter, rais wa FIFA ambaye anachunguzwa kwa tuhuma za uhalifu wa kifedha, pamoja na rais wa shirikisho la soka Ulaya Michel Platini. Hayatou amekuwa akiugua figo kwa muda. Na ni hayo tu Zuhura katika michezo usiku huu.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa twende kwenye habari ya kusikitisha kuhusu mwanamama aliyejeruhiwa vibaya kwa kumwagiwa tindikali. Nchini Uganda, mashambulizi kama haya yanaelekea kuongezeka. Na Male Allen aliachwa na makovu makubwa wakati mtu asiyefahamika alipomwagia tindikali nje ya nyumba yake mwaka jana. Sasa kwa msaada wa taasisi moja ya upasuaji iitwayo Upasuaji Afrika, yuko nchini Singapore kwa ajili ya matibabu. Na Male ametusimulia masaibu yaliyomkuta, na tafadhali tunakutahadharisha tu kuwa huenda majeraha yake yakakufadhaisha.
I think the doctors, they are trying to do their best.
Nadhani madaktari wanajaribu kila wawezalo.
They are going to work on my
Watashughulikia shingo yangu na wanaifanyia kazi neva yangu na pua yangu.
and they are going to fix nose. That for the eyes, the doctor said that he can't open
Lakini macho, madaktari walisema kwamba siwezi kuyafungua kwa sasa kwa sababu macho yangu yameharibika vibaya sana.
damage.
I first met Alan July of
Nilikutana na Alan kwa mara ya kwanza Julai mwaka jana. Nilimwona ni mwanamke aliyekuwa katika hali mbaya sana na alikuwa mjamzito kama miezi 7 hivi wakati huo, na hakuwahi kupata msaada wowote wa upasuaji.
pregnant, very pregnant, about 7 months pregnant at the time, and had had no intervention yet for surgery.
That day was Sunday. I was going back home.
Ilikuwa Jumapili, nilikuwa narudi nyumbani.
When I opened up the gate, entering into my house, then a certain man and called my
Nilipofungua geti kuingia ndani, muda kidogo tu mtu mmoja akaja na akaniita kwa jina langu.
Namale, Allen, Allen. I looked back to see who is now that calling.
Nikageuka kujua nani ananiita.
Then the man poured on me.
Kisha mtu huyo akanimwagia tindikali na akakimbia.
He ran away from me. I started screaming and I was crying.
Nikaanza kupiga kelele. Nikaanza kulia sana.
It was very painful, painful to me.
Ilikuwa inauma kweli.
It's usually domestic problems or disputes over businesses, disputes over property.
Kwa kawaida ni matatizo ya nyumbani au ugomvi kuhusu biashara au ugomvi wa mali.
So It usually has to have, and some of them, it's not known why the person got chemically injured.
Kwa Kwa hiyo na baadhi ya matukio haijulikani chanzo chake hasa ni nini mpaka mtu anakuja kujeruhiwa kwa kemikali.
In Uganda, I was a very hardworking girl, and also I'm going to be a very hardworking girl, even if I'm I was plaiting people's hair, those who are going for weddings, parties, and I still love that job.
Nchini Uganda nilikuwa nafanya kazi kwa bidii kweli, na pia hata sasa nataka kuwa nafanya kazi kwa bidii sana hata kama sioni. Nilikuwa nasuka nywele za watu hapa, watu wanaokwenda harusini, kwenye sherehe.
And when I went back to Uganda, I'd like to have the voice.
Na nitakaporudi Uganda ningependa kuwa sauti.
I want to stand for the other people who go through this situation.
Nataka kusimama kwa ajili ya watu wengine wanaopitia hali kama hii. Tunawezaje kuwakomesha watu kufanya mambo ya ukatili kama haya?
How can we stop people to do these things?
Ni habari hizo za kusikitisha. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, ni kuhusiana kina mama na biashara. Hamis Juma Gwila yeye anasema itakuwa vema kama kina mama wanapata mikopo ili waweze kujiendeleza na kujiimarisha. Na Wizkid wa Mbogori anasema wadada huwa na biashara bora sana nchini Kenya. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Zuhura Yunus na watakieni nyote weekend njema, mlale unono. Lakini tutawaacha na makala maalum kuhusu wanawake wa Afrika.
For every human being.
Kwa binadamu yoyote kuweza kufanikiwa maishani inahitaji elimu, na naamini kama msichana aliyekulia nchini Malawi, elimu ni ufunguo wa kufanikiwa maishani. Babangu alifariki nilipokuwa na umri wa miaka 9. Ilikuwa changamoto kubwa kwangu. Mamangu hakwenda shule. Nilikaa nyumbani miaka 2 bila kwenda shuleni. Nilifanya kila aina ya kazi kuhakikisha napata pesa za kutosha ili nirudi shuleni. Nilikuwa nabeba maji alfajiri na mapema kama saa 9 hivi. Huo ndio wakati niligundua kulikuwa na pengo kubwa lililohitaji kujazwa na mtu, na mtu huyo ilikuwa ni mimi. Kuhakikisha tunabadilisha maisha ya wasichana wenzangu pia. Nilitaka sana niwe mtu aliyefanikiwa maishani na kuhakikisha kazi niliyokuwa nikifanya itasaidia vijana.
That's very important, right?
Kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kusaidia Malawi kukua.
Believing in yourself. And Whitney?
Kwa kweli nina furaha isiyo kifani kusimamia kituo hiki cha vijana, kuhakikisha kuna mambo ya kuwashughulisha na kuwafaa vijana.
Our main target area is to make sure that these young people have skills in ICT.
Nina furaha sana kwamba ninasimamia kituo hiki cha vijana kuhakikisha kwamba kuna shughuli za kuwafaa vijana. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba vijana hawa wana ujuzi katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Na huwa natumia mitandao ya kijamii kuhakikisha vijana wanafahamu yale wanayoweza kufanikisha. Ningependa kuambia wasichana wenzangu huko nje, hata kama unakumbana na changamoto aina gani, hata kama hali yako ni chini vipi, kila kitu kinawezekana ili mradi unajiamini. Niliweza kufikia malengo yangu na nyinyi pia mnaweza kufikia malengo yenu.